Baraza la Sanaa BASATA, nimepata wito wenu na siwezi kuja kwa sababu huwezi ukaniita mimi eti kuja kunionya kwa kurekodi clip za neno kufirwa. Hata Mama Rwagatare kanisani huwa anasema kabisa, wasagaji, walawiti, wafirwaji hawataiona pepo. Hata vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, Mungu wa kufumba alisema walawiti, wasagaji, wafilaji hawataiona pepo. Unataka nitumie neno gani? Hata kama namfundisha mtoto wangu kufirwa ni vibaya, nimwambie kupigwa fimbo au? Lazima tuheshimiane. Mkitaka nije, ni lazima muhakikishe vyombo vya habari ambao vina ugomvi na wasanii muweke suluhisho la amani ili mziki uweze kusonga mbele. Siji aye konki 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 master.
Mlipo, shoutouts kwa wote ambao mnaendelea kuwa karibu na familia ya Jicho la Uswazi, au sio? Karibu katika The Feeds, ile section ambayo tunakupa update zote ambazo zina trend kwenye social networks, hususan Instagram, tunakusogezea hapa karibu ya wewe. Ya bwana, leo kwenye trending story ni kwamba Konki Master Dudu Baya aliitwa na BASATA. Ni mara baada ya Konki Master kurekodi video clip ambayo anatukana, anaongea maneno ambayo BASATA kwa upeo wao na kipimo chao wakaona kama ni maneno ambayo hayafai, hususan kwa msanii kama yeye kuyatamka. So walichokifanya ni kumtumia barua ya kumuhitaji afike ofisini kesho saa 4 mapema. Lakini kilichoendelea sasa, Dudu Baya baada ya kupata hiyo message kutoka BASATA amerekodi clip ambayo anazungumza kwa hasira, anazungumza kwa muhemko wa hali ya juu kwamba haendi. Ametaja sababu ambazo zinaonyesha kwa nini hataki kwenda. Moja ya sababu alizozitoa ni kwamba maneno aliyotumia ni sahihi, alitakiwa yaende vile kwa sababu tu yanafundisha. Hiyo ni sababu aliyotoa. Lakini pia sababu ya pili ni kwamba ataenda iwapo BASATA watamaliza mgogoro uliopo kati ya media na baadhi ya wasanii, ndio ataweza kusogea pale. So nakuacha na clip hiyo ambayo Dudu Baya anazungumza baada ya kupata message kutoka BASATA. Sikiliza alafu dondosha comment yako hapa chini. Mpaka next time, yo.
Baraza la Sanaa BASATA, nimepata wito wenu na siwezi kuja kwa sababu huwezi ukaniita mimi eti kuja kunionya kwa kurekodi clip za neno kufirwa. Hata Mama Rwagatare kanisani huwa anasema kabisa, wasagaji, walawiti, wafirwaji hawataiona pepo. Hata vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, Mungu wa kufumba alisema walawiti, wasagaji, wafilaji hawataiona pepo. Unataka nitumie neno gani? Hata kama namfundisha mtoto wangu kufirwa ni vibaya, nimwambie kupigwa fimbo au? Lazima tuheshimiane. Mkitaka nije, ni lazima muhakikishe vyombo vya habari ambao vina ugomvi na wasanii muweke suluhisho la amani ili mziki uweze kusonga mbele. Siji aye konki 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 master.